Malizeni haya, tulieni sasa hapo nishaona. Paulinho, Paulinho.
Bwana, nimekutana na mmoja kati ya viongozi wa timu ambayo kwa furaha kabisa wanasema wamefurahi, wameingia katika semi final na wanakumbana na bingwa mtetezi. Jitambulishe jina lako, alafu tuambie.
Mimi naitwa Eto Mboga Saba Bula Days.
Mboga Saba. Okay.
Mimi ndio kiongozi wa hii timu na tuna imani tuenda kutetea ili kombe. Tutapambana kadri ya uwezo wetu, afe kipa afe beki, ushindi lazima kwa hali na mali, lazima tushinde hapa.
Sawa.
Oneke hatuji tena.
Uzuri ni kwamba mnacheza na bingwa mtetezi ambao na wao wamejisifu, wanataka kubeba kombe kutoka katika ardhi hii ya Ubelgiji kwenda nalo Sweden. Wewe unasema afe beki afe kipa, kombe ni kwa. Kwa hiyo mmejiandaa vipi kwenye hii kuhakikisha mnachukua?
Yaani kwa kujiandaa tuko vizuri, lazima kombe libaki Belgiki. Haliwezi kutoka hapa ili kombe, lazima libaki Antwerp hapa.
Kwa nini unajisifu sana hivyo?
Na wazuri wazuri, wana kipaji, wako vizuri, wamejiandaa vizuri, wako sawa.
Sawa. Kuna timu nimetoka nayo Uingereza, ni Leeds. Ni vijana ambao watu wote wanazungumza wako vizuri sana, na katika hayo wameambiwa timu yenu ni timu moja tishio, lakini vijana wangu nilipozungumza nao wanasema wana uhakika wa kuchukua kombe kwa sababu wao tayari wako kwenye fainali. Wewe hili unasemaje?
Wa vijana nimewaona gisi wanacheza, lakini washauri wangu ni bora kuliko wenyewe, na nina imani tutachukua kombe kwa hali na mali. Kombe linapaswa kubaki hapa.
Asante sana Bwana Mboga Saba.
Shukrani sana kaka, na mimi nashukuru sana.
Nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji wenyewe wanajiita mabingwa watarajia, na anajinyosha kama unavyomwona. E bwana, jitambulishe jina lako nani, alafu tuambie unaonaje kuhusu mechi za leo na nini matarajio yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalome, mimi naitwa kwa jina maarufu naitwa Yusufu Mwange, jina la maarufu zaidi Diouf.
Sawa. Mechi mshafika kwenye semi final, mnacheza mabingwa watetezi. Je, mna uhakika wa kuingia kwenye fainali na kuchukua kombe ama ndo tuishie tu kwenye semi final mwende nyumbani?
Kwa kweli mbele ya yote ni kumshukuru Mungu mpaka sasa tulipofikia. Kwa kweli tunaonesha mambo yaliyokuwa mazuri sana na hatujakuwa na faiblesse yoyote kwa kweli. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, lakini baadhi ya yetu sisi tunashikamana kwa kweli kwa hali na mali, na mpaka sasa tuko vizuri sana na tuna nguvu na bidii ya kufika finali. Kwa kweli kwa hilo hatuna hoga nalo na tungali na nguvu zote ambazo zitatufanya sisi tufike mbele kwa kweli kwa kumtegemea Mungu.
Sawa, timu yenu mnaonekana mna spirit sana na nyote mnategemea Mungu.
Kwa kweli sisi kwenye timu yetu tunaelewana. Kitu cha kwanza kwenye timu ni maelewano na mshikamano, na hilo ni kitu ambacho tumeliongelea zaidi na respect kwenye uwanja, na hilo ndio linatutetea mpaka sasa tuko hapa.
Asante sana
Naam, basi na mimi nitatoa shukrani za dhati kwa wale viongozi ambao wameweza kutukutanisha na nchi tofauti ambazo kwa tutegemeani. Kama tutaonana leo, nimekutana na watu wa Swisse, watu wa Alemanye, watu wa Angleterre, watu wa fasi tofauti. Kwa kweli najisikia faraja sana. Na mimi maarufu naitwa Yusufu kama jinsi nilivyoeleza mwanzo, na natokea Burundi, lakini kwa sasa niko Belgium, na ninao furaha sana ya kujumuika kwenye hii championnat ambayo wameweza kuorganize Bonanza.
Bonanza.
Kwa kweli alhamdulillah, tunawatakia kila la kheri na mafanikio mema, na tunaomba mshikamano na mwakani tena inshallah, kwa uwezo Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na wengineo ambao watahitaji tuwe wengi na tuweze kushikamana tena kwa mara nyingine tena. Jamani, tuko wote inshallah.
Sawa.
Big up.
Alright, nimepata nafasi ya kuzungumza na kipa wa timu ya Inamba ambao wamemaliza mechi yao ya robo finali na wameingia semifinal. Kwenye semifinal wanaenda kucheza na bingwa mtetezi Kilimanjaro. E bwana, kwanza jitambulishe kipa, jina lako nani, alafu zungumzia mchezo mzima mpaka hapa mmefika kwenye semifinal.
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu kutokana na kudiriki katika siku hii maalumu katika wadiaspora ambapo wako katika nchi ya Belgium. Mimi ni kipa wa Inamba, wananchi wa Burundi ninayeishi katika nchi ya Ufaransa, lakini nimealikwa kuja kusaidia wenzangu wanaoishi katika hii Belgium.
Sawa. Hii ni mara yako ya kwanza kushiriki Serengeti Bonanza?
Ni mara yangu ya pili.
Ni mara ya pili. Kwa hiyo tofauti ya mara ya kwanza na leo ni nini?
Tofauti kubwa sana sababu mara ya kwanza nilikuwa nikicheza katika nchi ya Ufaransa ambao nilikuwa katika nchi ya Uholanzi, hatukuweza kufika kama hapa ambapo tumefika katika siku ya leo hii. So kwa hiyo siku ya leo nimemshukuru sana Mungu kuweza kufika katika robo finali na Wachezaji wenzangu katika nchi ya Burundi ambayo inaitwa Inamba Program.
Sawa. Mmefika semifinal, mnacheza na bingwa mtetezi, tutarajie nini?
Je, sina mengi sababu ni mpira ambao unazunguka kila mahali, yawezekana wakatutanguliza au tukawagomboa pia tukawafunga. Kwa hiyo matokeo tunamkabidhi Mungu pekee ndiye anayejua.
Sawa, hongera sana.
Asante sana.
Alright, nimepata fursa ya kuzungumza na Musa, captain wa Intamba, timu ya Burundi ambao wanaishi hapa Ubelgiji. Mpaka sasa hivi timu imefanya vizuri, wamefika semifinal na wanacheza na mabingwa watetezi. Kapteni, labda kabla ya kufika semifinal, mechi za mwanzo kwenu nyinyi kuanzia jana na leo zilikuwaje?
Mechi zilikuwa kama mlivyoona, zilikuwa vizuri. Kwanza timu yetu ni timu ambayo ya vijana wanaojuana, akiwa ni mkubwa azitishi miaka 20. Ni timu ambayo tulijiunda kama ndio maana tunaitwa Inamba Espoir, kama Intamba ndogo kwa Kiswahili. Yaani tulijiunga tukasema ni vijana tunajuana, inabidi tuunge timu, hata kama siku zijazo tunaweza tukawa miongoni mwetu wachezaji wanaweza kuwa katika hiyo timu ya kubwa ya Intamba ya Burundi. So ni vijana tunajuana, tungali wadogo, wengine tulijuania hapa. So tunacheza, wengine wanacheza football kawaida, na ndio maana mechi zilituia rahisi, hazikuwa ngumu kama wengi walivyofikiria hapa. Wengi wao walikuja hapa kutizama kweli Inamba Espoir inaweza, ama maana walikuwa wakisikia tetezi Inamba Espoir, Inamba Espoir, je, hiyo vijana chipukizi kweli wataweza katika michuano? Sasa kama alivyoona tuliwakubalisha mpaka saa hizi tunafika kwenye semifinal.
Kuna watu niliwasikia wamezungumza, yani kabla hamjafika hata robo finali wakanionyesha, wamesema hawa jamaa timu yao ni vizuri sana, na kweli nimekuja kuangalia mechi yenu ya robo final, mnacheza vizuri. Je, matarajio yenu baada ya semi final ndio iwe mwisho ama mnatarajia kufika finali na kuchukua kombe kubakisha hapa Ubelgiji?
Hapana, tulikuja kuchukua kombe, yaani tulikuja tunajiamini kukubalisha zingine timu kama tunaweza, ni vijana, tuko vijana, hata kama wengine walitudharau hawatoweza. Yaani tulikuja kwa focus ya kulichukua kombe kwa mara ya kwanza.
Sawa. Nyinyi mko hapa Belgium, labda hii mara ngapi mnashiriki Serengeti Bonanza?
Ndio mara yetu ya kwanza tunashiriki Serengeti.
Kwa hiyo tukisema labda mkichukua kombe mwakani, mnatarajia muandae tena hapa hapa au mko tayari kusafiri kwenda nchi nyingine kwa ajili ya Bonanza?
Tukichukua, yani hatutaishia hapa, yani tutaendelea kama timu Inamba Espoir na kuandikisha history katika nchi ya Belgium na ulimwenguni.
Sawa, kuna chochote cha ziada unataka kuongea ambacho sijakuuliza?
Cha ziada ni watu wasubirie tu mechi ya nusu final, alafu mangine tutazungumza tukifika final na kuchukua kombe inshallah.
Sawa, nitakutafuta ukipata ubingwa. Asante sana Musa.
Kama nilivyosema awali, sasa ni mechi ya robo finali. Tunaomba watoto vijana mje uwanjani hapa Steve Nyerere, imeshatosha kule.
Hatuna namna, washauri wangu ni wabovu, tumetoka Dangote njoo.
Hakuna mshauri mbovu bwana, mmecheza vizuri.
Tunacheza vizuri wazee.
Penalty is just lucky.
Penalti mpya bahati.
Well done boys, well done.
Kurashe wazee, kurashe sio mbaya. Wazee msilaumu wazee, sio milioni 50. Ni vya kawaida, kila mtu sio dini kutoka Muislamu. Tulie.